Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 26 ya mwezi Januari mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia anadi fursa Indonesia, asema ni muda mwafaka kuwekeza Tanzania, ahimiza ushirikiano nishati kupikia mikataba isainiwa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika shule za serikali za ng'ara kidato cha 4, wavulana vinara, Kiswahili Kichina mambo safi, hisabati bado tatizo, 107 wafutiwa matokeo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ufaulu asilimia 37 shule za serikali, shule binafsi ni asilimia 13 ikiwa imeshuka. Gazeti hili limeandika mafuriko ya athiri mamia Morogoro, wanne wafa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Papa wa dawa za kulevya anaswa daa, habari katika ukurasa wa 20. RC anaja chanzo kifo cha mjamzito watumishi 6 matatani, habari katika ukurasa wa 4. Cuba yavutiwa uwekezaji kiwanda Kibaha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Biteko Samia anapambana Watanzania waishi vizuri, habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Mahandisi matatani, mwingine kunyimwa kazi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni hisabati bado moto, licha ya ufaulu wake kupanda kwa 5%, watahiniwa 75% wapata 0, hali ambayo wabobezi wa somo wanasema juhudi zaidi zinahitajika. Ufaulu masomo ya sayansi waibua matumaini mapya, shule za serikali zarejea kwenye ubora wake, wadau wachambua. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Waliojibu matusi udanganyifu bado wamo, walimu matatani. Ufaulu masomo ya sayansi daraja A hadi D asilimia 30 hadi 100, fiziki asilimia 75.85, kemia asilimia 86.14, biolojia asilimia 70.09, kilimo asilimia 88.49. Nukuu ya Dr. Saidi Mohamed, katibu mkuu wa NECTA: hawa tuliowafutia matokeo tulibaini ni wao wenyewe ndio walifanya udanganyifu. Wapo walioingia na simu kwenye chumba cha mitihani, wapo waliokutwa na notes na wengine walikuwa wakisaidiana. Gazeti hili limeandika Mpina ahojiwa kwa saa 2 CCM, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Benjamin Mkapa NMB kuinua wanawake na vijana kiuchumi, habari katika ukurasa wa 5. Chakula kinavyoweza kugeuka sumu kiafya, habari katika ukurasa wa 18. Samia anusa fursa Indonesia, atoa maagizo kwa watendaji, habari katika ukurasa wa 4. Hukumu ya shilingi milioni 175, Msando afunguka akitoa msimamo kuhusu uamuzi wa mahakama, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele Ijumaa ya leo. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni matokeo kidato cha 4 wavulana wapindua meza 2023. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Asilimia 89.36 wafaulu, hisabati bado kikwazo, tatizo la matusi laendelea, mkuu wa shule abambwa akisaidia wanafunzi, masomo ya sayansi ufaulu juu, 102 wafutiwa matokeo. Habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wamiminika kumwomba msaada rais baada ya mmoja wao kufanikiwa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Saudia yafungua duka la pombe kwa mara ya kwanza. Habari katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili. Samia ataja sababu 5 za kuwaleta wawekezaji Tanzania. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika anayedaiwa kinara mtandao dawa za kulevya atiwa mbaroni. Habari katika ukurasa wa 3. Miamala ya simu yaongezeka asilimia 30. Habari katika ukurasa wa 5.
Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika kivumbi 16 bora AFCON, habari katika ukurasa wa 22. Mo Salah rasmi arejea Liverpool, habari katika ukurasa wa 21. Stars yaweka rekodi ya bongezwa, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Nchimbi, CCM kitaibuka mshindi katika chaguzi zote, habari katika ukurasa wa pili. Ziara ya Dr. Samia Indonesia kuneemesha sekta ya gesi, afya, kilimo na uchumi wa buluu, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ufaulu kidato cha nne waongezeka, walioandika matusi wafutiwa matokeo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. CCM yaeleza sababu ya kuagiza serikali kusikiliza kero za wananchi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia ni mwalimu wa demokrasia nchini, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Neema kuwashukia wafanyabiashara Hanang, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kinara wa dawa za kulevya akamatwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru ukweli daima. Nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nchimbi awapa salamu wapinzani, asema ushindi CCM ni 100%, asisitiza utekelezaji wa ilani ya chama, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. DCEA wamnasa kinara wa dawa za kulevya, siri nzito yafichuka mtandao anaomiliki, habari katika ukurasa wa 3. Ziara ya Samia Indonesia kufungua fursa Tanzania, neema inakuja sekta ya gesi, kilimo, dawa, habari katika ukurasa wa 3. LATRA yaongeza njia mpya jijini Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa 2. Samia anachukizwa na kero za Watanzania, Dr. Biteko, habari kamili ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Watahiniwa 484,823 kidato cha 4 wafaulu. Ufaulu wa watahiniwa wa kujitegemea washuka, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani lenyewe limeandika Diarra ndio hivyo, ishu ya Job Stars ipo hivi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3. Simba Sports Club wapiga hesabu nzito, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Winga mpya aanza na biti, Matola apewa rungu, umekucha ligi kuu Zanzibar, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Geita yashtuka yatema kocha, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Stars sio kinyonge, uhondo wa AFCON ndani, habari katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Masho nje Man United, habari katika ukurasa wa 18. Mbeya kuna dabi tena, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili imeandika FA leo Ijumaa ni Tottenham versus Man City, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku, Tottenham London. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Watanzania waipongeza Stars AFCON. Watanzania wamepongeza ushiriki wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwenye michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2023 licha ya kushindwa kuingia hatua ya mtoano. Lakini pia gazeti hili limeandika Ivory Coast Cameroon kazi wanayo 16 bora. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. TOC yawaita TFF mezani AFCON 2027, habari katika ukurasa wa 23. Kocha Morocco afungiwa mechi 4, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Nipashe katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Stars yaweka rekodi Afrika, yapongezwa, wafunguka haikuwa bahati, yapata darasa. Rekodi imeandikwa licha ya kushindwa kusonga mbele kwa mara ya kwanza. Taifa Stars ambayo imeshiriki mara ya tatu fainali za AFCON mwaka huu imemaliza mechi za hatua ya makundi ikipata sare 2 sawa na Zambia iliyoshika nafasi ya tatu katika kundi F. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Msuva arejea Saudia. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars Simon Msuva amekamilisha mazungumzo ya kujiunga na klabu ya Al Naima inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Saudi Arabia. Imefahamika. Undani wa taarifa hii Ni katika ukurasa wa 23. Algeria, Tunisia zatimua makocha, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.